Matatizo ni kitu kingine sana. Mi na mpenzi wangu kwa muda huu wakati tunapitia magumu, kila mtu alikuwa amekonda sana kwa ajili ya mawazo. Kitu kikubwa yeye alikuwa anawaza mi nikiondoka itakuwaje. Na mi pia nilikuwa nawaza mambo kama hayo. Pia nilikuwa nawaza kuhusu mwanangu. Nilikuwa nawaza kuhusu mambo yanayoendelea na familia yangu, kwa sababu kila siku ni maneno, maneno, maneno. Kwa maana hiyo yani akili mpaka ilikuwa inachoka. Muda wote nilikuwa tu ni mtu wa kujifungia chumbani na kulia. Mpenzi wangu aliomba ruksa kwa babangu mzazi. Kisha baba akamwambia basi sawa, ongea na babako mdogo. Akaja akaongea tena na baba mdogo pamoja na mama mdogo, wakaniruhusu. Basi nikaondoka. Maana hata mama mdogo pia alikuwa upande wangu, alikuwa akisema kama msichana amepata mwanaume na amewaletea familia, kuwatambulisha, kabla hata ya matatizo kutokea, mwanaume amekubali kufika, ilitakiwa ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu wanaume sasa hivi ni wachache sana wenye uthubutu wa kufanya hivyo, kufika katika familia ya mwanamke, kujitambulisha ni hatua kubwa, na atakuwa yupo kweli serious na binti yetu. Kwa hiyo haya mambo ya dini na nini ni mambo tu ya kuzungumza, yani msiyafanye kuyakuza yawe makubwa kiasi kwamba mtamtisha yule kijana. Lakini kama unavyojua kuna familia zingine, familia tata, bado maneno yalikuwa mengi. Basi mpenzi wangu pia naye alikuwa akiwashirikisha ndugu zake kwamba mimi sasa hivi napitia 1 2 3, huku inatakiwa hivi, kuna mambo haya. Lakini kama kawaida ndugu zake sio watu wa kutoa msaada kabisa. Mwisho wa siku akaona nifanye tu mwenyewe maamuzi. Mtu ambaye alikuwa karibu yake mwenye kumshauri alikuwa babake mzazi. Ilipita miezi 6. Hiyo siku mpenzi wangu akawa amenitolea barua. Kwa wakati huo ilishapita miezi 6 baada ya matatizo. Alinitolea barua. Nilifurahi kwa kuwa tumepiga hatua nyingine. Baada ya kutoka barua, familia yangu haikuchelewa kurudisha majibu, na wakasema kwamba wanahitaji ndoa iwe mwaka huu ambao nimetolewa barua. Ikawa sasa kujipanga. Japo maisha yetu hayakuwa vizuri vile, lakini sasa masuala la ndoa kama unavyojua inahitaji mambo mengi. Kwa hivyo ni kujipanga na kujiandaa zaidi. Nashukuru Mungu kila kitu kilienda vizuri. Aliwaambia ndugu zake kwamba leo naenda kutoa barua. Kila mtu, sawa sawa, ningekuwa na nauli ningekusindikiza, lakini sina nauli. Yaani hiyo nauli maanake ni ya daladala. Yaani kutoka sehemu moja na kuelekea sehemu nyingine, yaani nauli ya daladala mtu anasema hana. Kwa maana hiyo ametoa barua peke yake. Basi nikamwambia usijali, madamu tu ya kwetu yaende yakamilike basi. Haya, baada ya kutoa barua akawa sasa wanamuuliza. Baada ya kuja swala la ndoa sasa, akaambiwa apange nani, ikapangwa tarehe ya ndoa na mwezi. Ikabidi afikishe ujumbe kwa ndugu zake. Bwana, mimi mwezi fulani natarajia kuoa. Mbona imekuwa ghafla hivyo? Mbona haraka? Kwa nini? Sijui nini na nini. Maneno akaanza. Ehe, unaoa dini gani? Yaani unakuaje? Akamwambia mimi nabadilisha dini. Ehe, yani hapo maneno yalikuwa mengi mengi kweli kweli. Unabadilisha dini mtoto wa kiume, kwa nini unabadilisha dini? Unamfuata mwanamke. Kwa hiyo unaoa au unaolewa? Kila mtu anaongea la kwake. Kwa hiyo ndugu ndo basi, sio nini na nini. Kila mtu anazungumza lake. Hapo ndugu baadhi ya kaka zake wengine wakaanza kuomba namba yangu ya simu, wananipigia simu. Ehe, shemeji imekuwaje hivi na yani huo mmoja ambao unauonyesha sahihi ambao katika tukio hili la ndoa, right, kama wangekuwa wanauonyesha huu mmoja kipindi kile ana matatizo yuko kule jela, mimi ndo mhangaikaji mkubwa, basi ningeona kweli familia yenye upendo na wanamtakia mema. Lakini vipindi vyote vigumu nilikuwa nikisimama peke yangu katika jambo hili, yani ndugu.